Hili liwe sorted kabisa. Hatufai kuwa na issues kila wakati, kwa sababu ni mara nyingi tumekuwa na issues katika hospitali yetu ya PGH. So mara kwa mara tunasikia mwili imepotea ya mtoto, sijui mambo sarakasi nyingi nyingi ambazo hazi make sense. Na hizi sio vitu ambazo zinafaa kuwa zinafanyika katika enzi hii. Katika mwaka wa 2025, jambo la mama kupoteza uhai wakati akijaribu kuzalisha haifai kuwa inafanyika bado. Na tungependa kwamba viongozi wetu wakati ambapo mnachaguliwa, tafadhalini msijifikirie peke yenu. Msijifikirie peke yenu mkajiona kwamba mko na insurance za kwenda hospitali kubwa kubwa, mkatusahau sisi maraia, mkatuacha hospitali zetu hazina madawa, hospitali zetu hazina hata CCTV. Mambo mwili ya mtu inaweza ikapotea miraculously kutoka kwa PGH, na mtu kukufa wakati anaenda kuzaa mtoto sio jambo ambalo linafaa kuwa bado linafanyika katika enzi hizi. Na hamjambo wana Nakuru na Wakenya kwa jumla. Siku ya leo ningependa kuzungumzia kuhusu mambo ambayo yamekuwa yakitendeka pale PGH Nakuru, ambayo ndio hospitali yetu Nakuru City ambayo tunaitegemea. Na it is very unfortunate that in 2025, hii mwaka ambayo tuko sasa hivi, bado tuko na mambo kama haya ya wanawake kufa wakiwa wanazaa watoto. Haya ni mambo ambayo yanafaa kuwa yamepitwa na wakati. Ni mambo ambayo yalikuwa yanafanyika in the 1960s, ni mambo ambayo yalikuwa yanafanyika 1970s, in the 80s. Lakini in 2025, not in a village, in a city, in a county like Nakuru County, the county of opportunities. So it is very unfortunate that we can have an incident like that in the biggest hospital ambayo tunaaminia kabisa, ile ambayo sisi wote tunapakimbilia tukiwa na shida yoyote. Ningependa ku call upon the governor. Hata hatutaki kusema mambo ya CEC, hatutaki kusema CEO, hatutaki kusema maadmin wa hospitali, because this is the biggest hospital that we have in Nakuru County. We expect that it has the attention of the CEO, the CEC na governor mwenyewe. Governor tunatarajia kwamba aweze kuzungumzia jambo kama hili, na sio kuzungumzia peke yake. Inafaa kwamba jambo hili liwe sorted kabisa. Hatufai kuwa na issues kila wakati, kwa sababu ni mara nyingi tumekuwa na issues katika hospitali yetu ya PGH. So mara kwa mara tunasikia mwili imepotea ya mtoto, sijui mambo sarakasi nyingi nyingi ambazo hazi make sense. Na hizi sio vitu ambazo zinafaa kuwa zinafanyika katika enzi hii. Katika mwaka wa 2025, jambo la mama kupoteza uhai wakati akijaribu kuzalisha haifai kuwa inafanyika bado. Na tungependa kwamba viongozi wetu wakati ambapo mnachaguliwa, tafadhalini msijifikirie peke yenu. Msijifikirie peke yenu mkajiona kwamba mko na insurance za kwenda hospitali kubwa kubwa, mkatusahau sisi maraia, mkatuacha hospitali zetu hazina madawa, hospitali zetu hazina hata CCTV. Mambo mwili ya mtu inaweza ikapotea miraculously kutoka kwa PGH, na mtu kukufa wakati anaenda kuzaa mtoto sio jambo ambalo linafaa kuwa bado linafanyika katika enzi hizi. Na gavana wetu mwenyewe inasemekana kwamba ameenda ng'ambo kwenda kupata mtoto. Ikiwezekana bwana gavana, tunaelewa kwamba kila mtu wanasema kila mwamba ngoma ngozi huvuta upande wake. So tunajua kwamba mtu ukiwa na uwezo utataka kwenda kutibiwa kwenye hospitali nzuri nzuri, utataka kwenda kuzalia kwenye hospitali nzuri, lakini ikiwezekana kusiwe na kesi kama hii wakati wewe mwenyewe uko kwenye hospitali ya kifahari, jambo kama hili linafanyika hapa. Ni aibu sana. Na ikiwezekana inafaa kuwa ni ya mwisho, kama kwa sababu imeshafanyika na uhai hatuwezi tukarudisha. Uhai ndio tumepoteza, lakini ikiwezekana iwe ni ya mwisho, kwa sababu ni aibu sana kwamba wakati tunapewa uongozi, unapewa uongozi, wewe unajifikiria vile utapata maybe insurance cover mzuri, ni sawa, it is okay, it is good for you, lakini jaribu kukumbuka raia ambao walikuchagua. Na itakuwa kwamba ni laana pia kwamba wale ambao walikuchagua wanakufa mahospitalini wakizaa, wewe hauko. Ikiwezekana, apart from kutupatia jambo, inafaa Wewe kama mama, kwa sababu tunajua livi yako, naona kama ni vizuri, tulifurahia, tumeona picha za watoto, tunafurahia kwamba umeweza kujifungua salama na tunakuombea mazuri, lakini ikiwezekana sasa kuja hapa, kuja saidia mama wenzako pia ambao wanakufa wakijaribu kuzaa watoto wao. Na mambo mengine ambayo yanafanyika pia kwenye PGH. Hii ni hospitali ambayo tunategemea sana kaunti nzima na hata makaunti za karibu. Watu kutoka Nyandarua tunajua wanakuja mpaka PGH. Watu wanakuja kutoka mpaka Bomet County, kutoka Kericho County wanakuja mpaka PGH. So ni hospitali ambayo tunajua inategemewa sana. So tungependa kwamba uwekelee uzito, iwe ni hospitali ambayo ni model hospital nchi nzima, kwa sababu Nakuru ni kaunti ambayo Kenya mzima inajulikana na inaheshimika. Watu wengi wanapenda town ya Nakuru, na mambo ambayo Nakuru is a model county, mambo ambayo yanafanyika Nakuru is a representation of what is happening in the country. So if we are still losing lives when giving birth in Nakuru, it is very shameful, Bwana Governor. I'm addressing you directly kwa sababu wewe ndio unaweza ukatatua issue kama hii. We are looking up to you. Na hata kama ni kuinvolve serikali kuu, lakini kaunti yetu haifai kuwa na hospitali ambayo bado wamama wanakufa wakijizalisha. Asanteni sana. Kwa majina ni Kennedy Lang'at, Youth President. Tunaelewa kwamba tuko na challenges za kifedha, na challenges za kifedha ni kitu ambayo hata tukiwa shule ukiulizwa swali lolote pale kwenye historia, jibu moja nzuri sana ilikuwa ni lack of capital ama inadequate capital. So tunaelewa kwamba kwenye county pia tuko na shida ya kifedha. Tunaelewa kila mahali tuko na upungufu wa pesa, lakini ikiwezekana, ukiwa gavana na ukiwa kwenye cheo, ikiwezekana tunaweza tukasource funds hata kutoka kwenye njia zingine mbadala. Sio lazima tutegemee ile mapato ambayo tunapewa kutoka kwenye serikali kuu. Serikali yetu yenyewe ya county, tunapata mapato mengi kutoka hapa ndani. So ikiwezekana hata kutoka donors. Donors wanapatikana. Ikiwezekana mama akitoka, mama gavana Susan Kihika akitoka pale ng'ambo, ni kweli umeenda umepata mtoto pale ng'ambo, ni vizuri, tunafurahia. Wewe kuja na donation kutoka kwa mahospitali, kuja na donations kutoka kwa donors wale ambao wako ng'ambo, ili tukuje tusherekee kwamba hata ingawaje wewe ulienda ukazalia pale ng'ambo, lakini umekuja na mazuri kwetu sisi ambao tumekuwa hapa tukikutegea. Na kwa sababu ya hili jambo la kupoteza mama, tungependa uje na njia mbadala, kuja na donations kutoka kwa marafiki. Tunajua you are well connected. Tunajua pia serikali yetu, county yetu inaweza ikasource marafiki. We have partnering countries, we have partnering governments, we have sponsors. Hatuwezi tukakosa njia mbadala ya kupata funds ya kuequip PGH na ikawa ni hospitali ambayo inaheshimika Kenya hii.